Ambao kwa hakika ulikuwa unausubiri kwa hamu. Sasa itifaki inaniambia nimkaribishe katibu wa Jumuiya ya Maridhiano aweze kutambulisha uongozi uliopo hapa ofisini kwako. Karibu sana Mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulioko hapa mbele yako na wengine ambao hawajapata nafasi ya kuingia hapa ndio wale ambao umekuwa ukitusubiri kwa muda mrefu na ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa yenye kuheshimika kwa sababu ya kutusubiri.
Ndio.
Mbele yangu hapa nipo na kaka yangu, ndugu yangu. Yeye ukiona utaona kama vile sisi ni watoto wa familia moja, na ndivyo tulivyo.
Mm.
Shehe Daktari Musa Salum Naqshbandi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia balozi wa mazingira katika ofisi ya makamu wa rais, lakini pia balozi wa amani ambaye alitunukiwa shahada hiyo mwaka jana Korea, akiwa ameongozana pamoja na mratibu wetu taifa.
Mm.
Lakini kushoto kwangu niko na mchungaji George Fupe, yeye ni mwenyekiti wa idara ya mambo ya dini kitaifa ndani ya Jumuiya ya Maridhiano, lakini pia yeye ni mjumbe wa kamati kuu kwenye jumuiya yetu ya Maridhiano. Tuko pamoja na mratibu wetu Bi Fatuma Kikidis. Jumuiya ya Maridhiano tuna waratibu wawili, yuko Bi Fatuma Kikidis, lakini yupo na Dr. Tumbotele ambaye nadhani atakuwa yuko mahali fulani. Lakini pia tuko pamoja na mke wa mwenyekiti wetu taifa ambaye kipindi hiki amepata nafasi ya kuongozana pamoja na baba ili kuona kazi na uzito wa kazi ambazo baba anazifanya.
Mm.
Lakini tuko na kamati ya protocol, tuko na mkurugenzi pale wa idara ya itifaki, ulinzi, mchungaji Peter pamoja na naibu mkurugenzi na naibu mkurugenzi wako pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mbeya ambaye sasa hawa ni watu wako, Askofu Oscar, ambaye yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu.
Ndio. Mm.
Lakini tuko pia pamoja na shehe hapa ndugu yangu ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya.
Mm.
Tumefurahi kufika kwako na kufanya kazi ambayo tumefanya. Baada ya hapo tuko tayari kufuata maelekezo yako. Asante sana.
Asante sana. Karibuni sana Mbeya.
Asante.
Mbeya ni salama kama mnavyoiona, hali ya hewa ni nzuri kama alivyosema Stars. Lakini pia sisi maandalizi yako vizuri. Vijana mlioacha hapa Mbeya wamefanya kazi yao vizuri sana, lakini pia tunashukuru kwa itifaki mlivyoitengeneza iko vizuri. Na kwa Kyela maandalizi pia yako vizuri, hata Rungwe. Kitu kikubwa tu ni kwamba tunatarajia kuwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu ambaye ndo atamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Profesa Mkenda ambaye atakuwepo waziri wa elimu. Kweli Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mawaziri walivyo busy na kazi, lakini akamtoa waziri wa elimu akamleta, maanake sio kazi ndogo, maanake ametambua mchango wa Jumuiya ya Maridhiano. Kwa hiyo kwenye hilo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na jambo lingine ni kwamba nikupongeze sana Shehe pamoja na viongozi wote wa Jumuiya ya Maridhiano, mmejipanga vizuri na mko very smart kwenye kazi zenu. Kwa kweli watu wanafuatilia jinsi ambavyo matukio yanavyofanyika nchi nzima. Ni kazi kubwa ambayo inafanyika. Watu wengi huwa wanashindwa. Unajua ukiambiwa kuchangia damu hata kama ni unit 15 tu inakuwa ni mtihani sana. Lakini hapa ni unit sasa hivi mpaka sasa hivi sijui Sheikh Bombo zimefika ngapi?
1000.
1112.
1100 karibu 12.
Manake unit 1112, unit nyingi sana.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Yaani kwa maana toka tuseme tu tangu uhuru kwenye mkoa wetu hatujakusanya damu za namna hiyo, zaidi ya watu 1000 wakati, yani unit 1000. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo lazima tutambue mchango wa Jumuiya ya Maridhiano. Na mimi niwaahidi tu kwamba na sisi tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri tayari kwa ajili ya tukio hili la kesho, na inshallah Mwenyezi Mungu atatubariki, tutaenda vizuri sana. Na jambo la mwisho ni wakaribishe sana tena Mbeya, isiwe mwisho baada ya shughuli hii iwe ndo mwisho. Mbeya ni eneo ambalo lina vivutio vingi vya utalii, lina maeneo mazuri ya kilimo, lakini nadhani walio wengi wanafahamu hilo. Vivutio vya utalii vipo na maeneo ni mazuri kwa kweli. Mtakapokuwa mnaelekea Kyela, mtakuwa mnaona jinsi mazingira yalivyo. Unavyo green Mbeya ni green kweli kweli, kijani ambayo imetulia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko vizuri, na tuna hali ya hewa zote Mbeya. Ukifika kuna joto, kuna baridi, kuna upepo. Hizo hali ya hewa zote tunazo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Ukifika huko Kyela utakutana na joto kali. Ukifika Mbarali kuna joto kidogo na kaupepo kidogo. Ukifika hapa Mbeya mjini basi unakutana na baridi baridi. Kwa hiyo hizo zote hali ya hewa zipo na kila kitu tunacho. Hamna kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametunyima kwenye mkoa wetu. Kwa maana ya mazao yapo, kila kitu kipo, mazao ya biashara yapo, mazao ya kilimo, ya chakula yapo. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuna uhakika wa chakula cha kutosha. Hatuna changamoto yoyote ya chakula ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, kwa sababu watu wanalima na hawaambiwi wakalime, ila wao wenyewe wanajituma wanakwenda kulima. Kwa hiyo tunawashukuru sana, maandalizi yako vizuri. Mgeni wetu atakuwa anamwakilisha, atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini akiwakilishwa na Profesa Mkenda, Waziri wa Elimu na Sayansi Teknolojia. Kwa hiyo kwa kweli kwenye hilo mimi niwahakikishieni tu kwamba nitamsubiri Mheshimiwa Waziri hapa kwa sababu ya haya mapokezi ya Mheshimiwa Waziri ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Rais. Nikisema niondoke itakuwa changamoto kubwa. Kwa kule nimeshafanya arrangement vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atakuwepo, Bi Josephine Kenja Manase, lakini pia kutakuwepo na watu wote ambao wanahitaji na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo nitaomba tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kule aniwakilishe ili hapa Mheshimiwa Waziri nimpokee. Akifika anakuta mwenyeji hayupo, sidhani kama itakuwa sawa. Na ukizingatia namwakilisha Mheshimiwa Rais. Sasa ni hivyo, lakini nina vijana wazuri wamejipanga vizuri, kwa hiyo tukio litaenda vizuri. Yuko Bwana Vincent, yuko hapo ndani, yuko Vera Smart pia atasimamia vizuri, na huko kote tutakwenda vizuri. Baada ya kusema haya, Sheikh, karibu sana. Seme neno ili.
Oh, nadhani tumemaliza. Baada ya kusema Bishop na mwenyeji wetu umesema maneno mazuri. Sisi ni kumshukuru Mungu tu na kumwomba Mungu kwamba jambo hili sasa liende kama vile ambavyo tunavyotaraji kwa salama na amani.
Yeah.
Lakini kwa namna ya kipekee mkuu wa mkoa, sisi tutakushukuru zaidi kesho. Shukrani zetu tutasikia kesho kwa kazi nzuri ambayo uliyoifanya, na wewe umekuwa mwana maridhiano wa kweli. Wewe umekuwa mwana maridhiano wa kweli, kwa hiyo tunakushukuru sana na kazi zako zote ulizofanya. Tulikuwa tunazituma mpaka huko. Tunazituma mpaka huko, mama anaziona. Umefanya kazi nzuri sana kwa jumuiya yetu. Kwa hiyo zaidi tutaongea kesho. Tunakushukuru sana.
Asante sana, shukrani. Nadhani hamna haja tena kuingia huko.
Yeah, shamaliza.
Tushamaliza. Tuanze tu safari hapa.